Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Tunakutana kwenye uwanja wa zona 14 kuja kuletea mechi ya daraja la 4, fainali hii ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa. Mamilioni ya makocha wanasubiria, wanatazama mechi hii ili waweze kupata vijana wadogo ambao wanaweza kuwakilisha kwenye mechi ya daraja la kwanza, kwa sababu kuna timu ambazo zinakuwa zinatafuta wachezaji kama na hawa ili kwenda kuwakadhisha na kuendeleza vipaji vyao kwenye daraja la kwanza. Bwana, mimi ni J4G kutoka Sadi TV nikuletea mechi live hapa hapa zone ya 14 wanata Save Stadium moja kwa moja, na kuanzia na kikosi ambacho kimejipanga kwa siku ya leo. Mwamuzi wa kati sio mwingine ni Boni Ide. Haya, mwamuzi ambaye anasifika sana na sifa zake kubwa anazo kweli kweli. Nikianza kuzitaja hapa tunamalizia kesho. Na kwenda line 1 yupo Komite. Huyu hapa ni kibendera ambaye anakuwa anasifika japokuwa hana tunzo, lakini lazima hawezi kuangalia jinsi gani ya kumzawadia hata tunzo. Line 2 yuko line 2 amesema Lawi, naye ni kibendera mzuri ambaye anakuwa na maamuzi ambayo hayana utata kwa timu, akitoa timu inakuwa inaridhia. Pia mezani bila kumsahau yuko dada mrembo ambaye anakuwa anasimamia vizuri sana kwa nafasi yake inavyotakiwa, Natasha. Huyu dada ambaye anakuwa anaangaliwa na milioni ya watu, wanasema kuwa kwa nini muamuzi anakuwa wa kike, muamuzi anakuwa demu pisikali, afu ana ma hips fulani hivi zinavutia. Natasha kutoka Burundiani. Haya bwana, asante. Na kwenda kwa haraka haraka kuletea kikosi cha B3 City akisimama nambari 1. Excellent City akisimama nambari 1 kumlangoni ni Pendo, na ameulizwa na waamuzi wa kati. Pia Excellent City kuna B3 City na Excellent City, hizi timu zote hizi itakuwa ni hatari. Kocha wa Excellent anasimama ni Asekulite kama jina za kizungu hizi. E bana, ukiona jezi nyekundu ujue basi hapo ni B3 City, na ukiona jezi ya blue ujue hao ni Excellent City kutoka zone ya 6 na zone ya 5, wanakuja kuchuana hapa kwenye uwanja wa zone ya 14 Stadium, wanapenda kuita kama na hivyo. E bwana, mwamuzi anaangalia dakika zake ili aweze kuangalia dakika za mchezo za kuruhusu tuwaze kushuhudia fainali nzuri yenye kuvutia yenye hadhi tap. Kipenga cha moto kinalia, mwamuzi anasema kuwa twende, na wameanzisha moja kwa moja B3 Sport. Asante, twende kwa pamoja uweze kufahamu mengi zaidi, uweze kujua nani mshindi na kuangalia nani ambaye atakayepanda daraja kwenda daraja la tatu na vijana ambao watapanda kwenda daraja la pili ni wakina nani. Mali imezama nje, ni ya kurusha kwa faida ya timu ya B3 City. Anarusha haraka haraka kule, katuliza vizuri Hozo kama Hozo namba 8, lakini Hozo kama Hozo ameucheza vibaya mguu, mali imezama nje, ni faida kwa timu ya Excellent City, wanakwenda kurusha. Mlongecha anaangalia kudhibiti namba 6 kule, lakini inakuwa ndivyo. Mwenebata anapenda kujiita kama Vinga, huyo mchezaji huyo kama Vinga wa Excella anakwenda kupiga Sesei kama Sesei anapiga ndefu sana kule, imefika mali zama katikati kule, kapandisha kutafuta namba 9 Debe, lakini mali inakuwa sivyo sivyo, piga kama Vinga anapambana navyo, mali imezama nje. Mwamuzi anasema kuwa ni goal kick, ni mali itakiwa itengwe mpira pale na uanzishwe kwa haraka, ni faida kwa timu ya B3 City. Lakini ukiangalia timu zote hizi hapa ni timu ambazo zinakuwa na timu zao kuanzia daraja la tatu, ukiangalia daraja la tatu, daraja la pili pia na daraja la kwanza, timu zao zinafanya vizuri, lakini Excella daraja la kwanza hawajafika, wako daraja la pili wameishia. Hatari katika lango la Excella, mpira mzuri sana ule, lakini ndivyo sivyo, bado wanakuwa Madilu anakuwa ni mgumu kwa kupita pale. Mali imezama, piga vizuri sana kule, tunakuja kumwona nambari 11 huyu hapa Mali akiwa na mali yake, piga pesa nzuri sana lakini kuna kuwa hakuna mtu na wamempa tena. Majaribio anatafuta na njia ya kupenya, Inua nzuri sana kule, lakini inakuwa haina madhara yoyote ile. Mahesabu yamekwenda ndivyo sivyo, inakwenda nje moja kwa moja, inakuja kuonekana kuwa ni mali ambayo inatakiwa ya itengwe, ni mpira wa kutengwa ili iweze kupelekwa mbele. Pendo namba 30 anaanzisha nyuma kule, Pendo kupiga ndefu sana kule, imefika vizuri, tuliza mali, tamba nayo, faida kwa nambari 9.
Ambao ni wekundu wa Msimbazi kwenye siku ya leo na Maazamu wakiwa ni wa
Dembele amepoteza mali, lakini bado anayo. Dembele piga ndefu sana kule kumtafuta nambari 7 huyu mgongoni, lakini kwa ngumu kupenya, lango linakuwa ngumu kupenya, huwezi ukaona lango la mnyama anaitwa Kasongo. Unamfahamu mnyama Kasongo? Nguruwe pori anakuwa anaingia kwa spidi kubwa sana, kwa hiyo lango lake kulia linakuwa ni ngumu sana.
mzuri kuelekeza kwa Britman. Kapu imekuwa ni ndefu na refa amesema kwamba ni kapu ya kurusha kuelekeza katika lango la kwenda kwao Mbeya Tatu City.
Mali imezama nje, ni faida kwa timu ya
Britman anakwenda kuitupa.
Petro City. Piga kichwa, imetikiswa kule, bado nimezama nje.
Imekuwa ni kapu nyingine ya kurusha.
Ukiangalia timu zote hizi hapa daraja la pili zinakuwa zinafanya vizuri sana. Ukiangalia Excella, na japokuwa msimu huu ametoka kwenye hatua ya kumtafuta kwenda nusu finali, na Petro vile vile walibaki mapema sana, lakini timu ambazo zina historia na ambazo zina kombe ya daraja la pili timu zao.
Katika lango, lakini imekutwa na Samuel namba 30 mgongoni, na mlinda mlango wa
Na hapa tunakuja kuangalia makocha wapo wanaangalizia kwa makini zaidi sana kuangalia vijana ambao wanaweza kwenda kusaidia timu kwa mbele. Hatari katika lango la Petro Sport, piga ndefu sana kule, lakini hakuna mtu. Nambari 5 yupo huyu hapa Akele, nambari 5 huyu, piga ndefu sana kule, amepapasa, lakini bado nambari 4 amekuja ameutuliza vizuri. Konde
Kosa Mbeya Tatu City ambao ni wekundu wa Msimbazi kwenye uwanja siku ya leo, uwanja wa
Kunde Sese piga ndefu sana kule, mali imezama nje. Lakini ukiangalia mechi kama na hizi ni mechi za ambazo vijana wanakuwa ituma sana. Mazambi imefanyika, ni faida kwa timu ya Betro City. Ni free kick ya kwanza ya mchezo,
free kick kuelekezwa katika lango la Excellent City ikiwa ni faida ya makini hapo, makini hapo wa Mbeya Tatu. Anakwenda kucheza nahodha ambaye ni namba 20 Sungura. Usishangae huku kwetu
wanakwenda kupiga free kick ya kwanza ni timu hii hapa ya Betro City, na ni free kick ya mchezo kipindi cha kwanza, dakika 45 za kuweza kuangalia nani ambaye atakayesonga.
kuichapa namba 10 ambayo ni Gaston.
Piga vizuri ndani kule kule kumpapaza mtu kule, lakini bado anapitiza kichwa kizuri sana. Pesa hatari katika lango le offside tayari umeshaibia na ushaweka tuta. Ile ni offside moja kwa moja itakiwa irudie, na mwamuzi ajue jinsi gani ya kuweza kuseti mali waanze tena nyuma. Ni faida kwa timu ya Excellent City.
Nambari 11
Mali inazama kwenda na vizuri, hatari katika lango la Excella, kwa touch vizuri pale Jack it's a place na si Jack ni Kurede, mali imezama nje.
ambaye ni Espoir. Ni foul na ichezo free kick kuelekeza katika lango la Excellence baada ya ambaye ni namba 10
Ni mpira wa kurushwa kwa timu ya faida
wa Mbeya Tatu
ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Betro City. Kama ni free kick ile, ni free kick ya pili wanapata timu ya Betro City. Na free kick hizi hapo ukitumia kwa umakini zaidi unakuja kupata matunda mazuri, kwa sababu ni free kick ambazo zinakuwa zinawapa mashabiki nguvu na moyo wa kusema kuwa bado timu inafanya vizuri, kwa sababu tunapokwenda tunafanya vizuri. Ni free kick ya pili ya mchezo na wanapata Betro City.
Inakwenda kuchapwa
Amejipanga vizuri, nambari 12 mgongoni, anaitwa Ajax, mchezaji wa Betro City.
Excellence, na anakwenda kuchapa Bridgman ambaye ni Bakari namba 22 mgongoni.
Betro City pandisha vizuri kule, hatari katika lango la Excella, lakini bado walinda mlango kwa vizuri. Wanasema kuwa ni vigumu kupenya kwenye mlango wetu, bora upenye kwenye tundu la shindano. Hatari me iko kati kule, piga ndefu sana kule, kapandisha, lakini nahodha anakuwa amefika chelewa, na mlinda mlango wa Betro City ameutachi mali na kudhama nje, kwenda haraka haraka pale. Nambara 4 Konde Gang anawarusha mali ila kumpatia namba 20 nahodha Kunde. Konde amepandisha, lakini kwa kuna mtu kapata nambari 10 Chama.
Imekuwa ni shoot offside.
Chama amecheza ndivyo sivyo, mali imezama nje, imekuwa ni goal kick. Mpaka kwa Chama wapo kwenye timu ya Excellent City. Vijana wamejipanga vizuri. Kuna Kunde na Kunde Gang. Majina haya Kunde na Kunde Gang, vijana ambao wanakuwa wanajituma sana. Haya bana, tuendelee na mchezo wetu. Acheza vizuri kwa utachi, mali imezama nje, nambari 17. Unajua mechi kama na hizi inatakiwa utulivu mkubwa sana ili uweze kupata matunda mazuri, lakini mkiwa hamna utulivu na hamna ule uwasiliano wa timu zote mbili au wachezaji, mnakuwa mnapoteza confidence na mnakuwa mnashambuliwa sana. Tayari katika lango la Excella, mali imezama nje, ni goal kick. Faida kwa timu ya Excella, wanakwenda kutenga mali ile na kuanzisha nyuma kabisa kule. Goalkeeper Jackson Mabrichi, watafikiri ndogo yake ya haya bana, twende huko. Anacheza mazambi kule, mali na kwenda ziwe sivyo, mali na mali yako piga ndefu sana kule kumtafuta Naoza, lakini inakuwa ni ngumu kupita. Narudia kati kautikisa vizuri kwa kichwa huyu hapa nambari 11 wa timu ya Betwa City, pandisha ndefu sana kule, hatari. Tunamuona nambari Picot anacheza mwili pale, lakini mali inazama nje. Katumia akili kwenda kuzuia mtu ule mali iweze kuingia nje na mpira uko vizuri, mwamuzi anaanzisha pale haraka haraka, umeanza nyuma kule, mpira bado 0-0, dakika ya 15.
Anapitwa tena, anapitwa.
Jackson Mabrich amepitwa, piga ndefu sana kule, lakini kuna hakuna mtu, mali nazama nje. Bikonda ya majina ya tofauti hawa. Excella Bikonda anakuja na mlango anakuwa wapi sasa mpaka ya bwana, majina yao yamepangwa ndivyo sivyo, anaopesha mtu wa kwanza anakuwa mwisho, mwisho atakuwa kwanza, inakuwa inaleta changamoto kidogo, lakini wana namba haina shida, tutakuwa tunawasaidia kuwanyoshea. Piga ndefu sana kule kwa mahali naoza, piga bao nzuri sana umepata Excella, bao yenye utulivu. Naoza ameamua kubeba kundi zima la mashabiki uwanjani. Naoza ameamua kupeperusha bendera kama unavyoiona uwanjani. Bendera ya Excella inapandishwa juu ikiwa ni Excella City. Excella City wanamwambia tumia akili, ni watoto mwikae mkisubiria mkono bendera inapandishwa, lakini nyie kutufikia bado sana. Mwamuzi ameruhusu mpira uanze kati, rudisha nambari 10 Konde Boy, rudisha kule, mali imekataliwa. Nambari 11 Kontawa amecheza ndivyo sivyo, piga ndefu sana kule kumtafuta mali, fika kule mali pamoja na Ajax wakiwa kwenye mpira, lakini Ajax amefika wa kwanza na kugonga kibuti, mali kuzama nje, inakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida timu ya Excella, na mwamuzi anaomba mpira.
Warudishe nyuma, wanatinga huku.
Mali bado ipo kati kule,
Huko ni ndio.
amecheza na Mazambi, ni free kick ya tatu wanapata Betwa City. Inaonekana Excella na utulivu unakuwa ni mdogo sana, kwa sababu ukiangalia tathmini ya mpira Excella wana free kick moja ambayo wameshachezewa Mazambi na timu ya Betwa City, na ukiangalia tathmini moja kwa moja na timu ya Betwa City wana free kick tatu ambao wamechezewa Mazambi na timu ya Excella. Inakuja kuonesha kuwa utulivu ni mkubwa sana kwa timu ya Betwa City. Pakiwa Betwa City pamoja na Excella City, na mpaka sasa tayari Excella City wameshaongozwa kwa mkwaju mzuri sana ambao umepigwa na nahodha Kudu namba 20. Nahodha ambaye anaipeleka timu ya Excella City.
mpaka sasa kufikisha fainali. Piga ndefu sana kule, kode kama kode, lakini tayari golikipa Pendo yupo makini. Mali imefika, piga vizuri, Zombi kama Zombi. Zombi karudisha kwa Ajax. Ajax kupiga mbele sana kule, tafuta nambari 9 Alandi. Akala amechelewa, afika Zombi kama Zombi. Hatari, Zombi kama Zombi, we Zombi umepigaje? Zombi kapandisha ndefu sana kule, lakini amekutana na Iskizi, wanakuwa we Zombi umepigaje? Mpira bado upo juu. Piga mali mezama, kapewa vizuri, tayari offside. Kibendera line 2 anakwambia umeshaweka tuta baba. Yuko makini sana Lau, yupo makini sana kwenye line yake, hakuna kosa ambayo inakuwa inampita, anaiachia. Kwenye makaini huko. Mwamuzi anaruhusu mali pigwa ndefu, naoza nambari 5 Lomba, bado mali inaishi, piga ndefu sana kule, mali imezama nje. Ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya B3 City.
Yule kocha hapendi kushauriwa, yule refa hapendi kushauriwa.
Imerushwa mpira haraka haraka, Zombi kama Zombi, mbatia Konde Boy. Konde Boy amezama na mali nje, imekuwa ni goal kick.
Ah, Kudo Aisha mwambia lakini hamuelewi.
Ukiangalia wachezaji hawa wa mechi hizi hapa wanakuwa na majina ya wasanii, sijui kwa nini mtu anaitwa Konde Boy, mtu anaitwa Zombi. Bana ni hatari. Kuna Hozo kama Hozo. Haya bana, sisi wenzetu tu. Mpira umeanza nyuma kule, piga ndefu sana kati kule. Konde Boy ametikisa kwa kichwa, kampatia Zombi. Zombi kapiga chenga, amekubali baba mzazi, we Zombi, lakini amechelewa tayari. Nambari 14 yuko pale because cheza ndivyo sivyo nini tena pale. Piga ndefu sana kule, lakini tayari mazama yamechezeka pale. Ni free kick ya tatu wanaipata timu ya Excella. Kwa haraka haraka tathmini ya free kick ambayo inachezeka kwenye uwanja huu hapa na mchezo huu hapa ni free kick 7, huku tayari Excella mchezo mazambi 3, huku B3 City na wenyewe wakifanyiwa mazambi mara 4 na timu pinzani. Kwa tathmini ya haraka haraka, yani zambi zilizotendeka uwanjani ni free kick 7 ambazo zimetendeka mazambi hapa kwenye uwanja wa Tanzania 14, fainali ya daraja la 4 kati ya timu hizi mbili, B3 City na Excella City. Mimi ni J4G kutoka Sadi TV. Kocha Ancelotti anakuwa anaulizia muda, anapiga mahesabu, yuko makini, hataki kupoteza dakika hata moja. Yupo kwa chini, kocha anapiga mahesabu, anaangalia.
Walianza na 48. Kisha kwa 15.
Kocha anapiga mahesabu, anarudi darasani, anajumlisha mpira umeanza dakika ngapi na anakuja kujumlisha, anapata majibu, anasema kuwa tayari dakika zimeshaenea, hataki kuibiwa. Kocha yuko makini. Ni na nikasema ni vizuri kuwa na kocha msomi kwa sababu ya mahesabu kama na haya ya dakika sija yakaleta vurugo. Ni Ancelotti huyu hapa, kocha wa Excella ambaye ana furaha ya bao moja ambayo ameongoza nayo mpaka sasa. Free kick inapigwa, pigwa ndefu sana kule, umetikiswa kwa kichwa kati kule, lakini bado nambari 6 anakuja kutikisa kishuti kizuri sana kama vinga yule. Mabricha amecheza pale, mali imezama nje, imeachia haraka haraka, mpaka nambari 7 huyu hapa Madilu. Madilu akarudisha kule, hatari katika lango la Excella City, piga pesi na kuwa haina madhara yoyote. Nambari 5 ametuliza vizuri kama hataki. Bellingham. Haya bana.
Mali inatembea, mali imezama nje. Kibendera line 1 komiti anasema tayari imeshazama nje, imeshaoga nje, na faida ni ya kwa Excellent wanakwenda kurusha haraka haraka. Nambari 11 huyu hapa Mal, piga ndefu sana kule, mpira ukati Kodo kama Kodo amechezea mazambi, amekwenda nje, yupo chini, kumradhi, lakini mwamuzi anasema tuendelee, bado hawajaumia. Piga ndefu sana kule, Konde kama Konde anamtafuta Aladi, lakini Aladi anakuwa anafika chelewa. Christopher amepiga mali ile na kulala nayo chini vizuri. Unaenda wapi? Unaenda nyuma huko. Wewe rudi nyuma.
Tembea mtu, tembea mtu, tembea mtu. Nikupinga na ikaa hivi, sasa nimepinda.
Offside. Anapiga naoza. Pandisha. Lakini kuna kwa hakuna mtu. Amepigwa tako mbili juu. Mali pewani. Nani atakuwa kwanza kuruka? Zombi kama zombi amefika. Ni Konde Boy huyu, sio zombi. Naoza amefika mapema na kuzamisha mali nje.
Na waongeze tawa na waongeze tuongeza hivi.
Alomba.
Wameshatuibia dakika.
Kila ndivyo sivyo.
Simama nitakulipa.
Kuna mchezaji yupo chini, mwamuzi amesimamisha mali. Ni zombi kama zombi. Ameumia. Kocha anakuja kumuona na kuita waganga waweze kumchukua zombi kama zombi aweze kwenda nje.
Mimi sikuangalia kwa.
Mwamuzi Boni Dea anamuita, anaita madokta wa B3 City. Wanasimama madokta, wanawachukua, wanamtoa nje. Zombi kama zombi. Istukizi. Haya bana. Humo kuna zombi. Utakuja kusikia kuna Mosi sijamsikia Mondi, kuna zombi, kuna Konde Boy. Bwana we.
Kuna Haaland, majina ya mastaa wa Tanzania. Haya bana, twenzetu yetu mechi tu tuweze kuona Zombe atafanyeje. Atapiga biti kali. Bodi damage mali kati, mwamuzi piga vizuri. Rast Mabrich Rama Rama amepoteza mali, faida kwa timu ya Excella. Cheza vizuri, lakini ndivyo sivyo. Tayari ashafika nahodha na kuitoa kwa mbali kabisa. AK cheza vizuri kule. AK kumpatia Rama. Rama akapatia nambari 9 Aland. Aland amekosa mali tayari ameshacheza nambari 14 huyu hapa Bikonda kutoka kwenye Excella City. Kau touch na mali imezama nje, imekuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya B3 City ambao wanatarajiwa kupata nafasi nzuri ya kusawazisha kuwa 1-1, au mechi kisha hivi wanakuwa wanachukua nafasi ya mshindi wa pili. Piga ndefu sana kule, inakuwa ina madhara. Tayari ashafika nambari 12 Kontawa. Kontawa amepoteza mali. Rama kama Rama piga chenga, imekataa, amekwenda nje. Wewe mpira umeonyesha haraka haraka sana kule kumpatia Ram. Ram bado ana mali, piga ndefu sana kule kumtafuta Haaland, lakini Haaland anakuwa hajafika, anapelekeshwa Haaland, piga pale, mali imegonga, bado anafika Haaland. Haaland amecheza na Mazambi, inakuwa ni free kick, faida kwa timu ya Excella, na ni free kick ya tano umepata. Kwa haraka haraka, tathmini ya mpira tayari Excella wanakuwa na utulivu mkubwa sana kuliko B3 City. Aidha Excella City inaonyesha mpira mzuri na kadi ya njano inatoka. Kadi ya njano inatoka ya kwanza ya mchezo, anapatiwa zawadi nzuri sana kwa mchezaji Haaland. Haaland alionekana amechezea mazambi yasiyosamewa, ikabidi apewe zawadi ya kadi ya njano. Mwamuzi anaruhusu haraka haraka kule, mali inaanzishwa nyuma kabisa, mpaka nambari 17 huyu hapa Sesei acheza Rama akacheza kwa kichwa, piga ni kupiga, mali amechezeka, lakini bado mazambi. Kibendera anasema kuwa amechezea mazambi Ramsey na yupo chini.
Dakika. Wako fikiraje? Na 25.
Ni free kick, ni free kick ya nne wanaipata B3 City. Kwa tathmini ya haraka haraka, ukiangalia mchezo huu, utulivu pande zote mbili zinakuwa hazipo, mazambi yanakuwa ni mengi sana. Anapiga free kick kule Ramsey Ramazani kumtafuta Haaland, lakini hakuna njia, mlango mnafungwa. Kudu kama kudu, mwite sungura. Mazambi amechezeka pale. Excella wanakuwa wana utulivu. Mbona mazambi yanakuwa mengi sana kwenye lango lao? Inatakiwa kocha aweze kuangalia jinsi gani ya kuwatuliza wachezaji. Wanakuwa na paniki kubwa sana. Walikuwa na nafasi nzuri mpaka sasa itakuwa mazambi sita amechezea wenzio. Na hizi hapa ni nafasi ambazo kwa timu ambayo ina malengo mazuri na timu ambayo inakuwa na najua kitu ambacho inakitafuta kwenye uwanja. Hizi free kick sita hizi ni nafasi nzuri ya kutafuta pointi tatu muhimu na kuweza kusawazisha kuwa 1-1. Haya bana, piga vizuri chini kwa chini kule, lakini kuna kuwa hakuna mtu na hakuna madhara, mali imezama nje, ni goal kick kwa faida ya timu ya Excella City.
Ngala bona ne kwangu pale.
Mpira umesha haraka haraka, Haaland Musa mali mali tena ndivyo sivyo, hatari Konde Boy. Konde Boy amepiga mali lakini mali imezama nje, ni Konde Gang. Konde Boy yupo chini. Boni anasema kuwa ni free kick. Mazambi amechezeka katika Eneo hatari sana, na eneo hili hapa, ukiwa mchezaji ambaye unatumia akili, unatumia ustaarabu mkubwa, unatumia busara, unaweza kupata matunda mazuri. Nilikuambia toka mwanzo kuwa kocha wa Excellent City atakiwa awe na ubunifu na kutuliza wachezaji wanakuwa na paniki kubwa, kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza tayari umecheza mazambi hatari, mazambi 7. Na hii hapa ni tathmini ya mpira inaonyesha kuwa wanakuwa na panic kwa sababu wako mbele dhidi ya wenzio, na hii hapa itakuja kuleta madhara kwa sababu tayari kadi
Ipapa.
ya njano ishaonekana. Japokuwa sio wenyewe walipigwa kadi ya njano, ni timu pinzani, lakini wenyewe wametangulia kuwa na makosa mengi ambayo wamechezea wenzao. Hichi hapa kitakuja kusawazisha na watu wakapata bao la kusawazisha, wakawa 1-1 timu zote mbili. Kwa hiyo kocha anatakiwa atumie akili kubwa ya kujiongeza ili kuweza kufocus na kutuliza wachezaji wake, kama atakuwa ananisikia kocha wa Excellent City, kwa sababu panic imeshakuwa kubwa kwa wachezaji tofauti na wengine.
Nane na namba 10 anashuka mbele, kuna kwa ule jamaa ule namba 9 na ubo nane wanakuwa.
Madaktari wameitwa na mchezaji anatoka nje huku akichechemea, mguu unakuwa una madhara. Nambari 10 huyu hapa Konde Boy.
Na msingi apige.
Konde Boy ametoka kwenda studio. Dakika 5 za kipindi cha pili, dakika 4 kumradhi, wameongeza hapa baada ya dakika 45 kukatika, dakika 4 za fidia, muda ambao uliopotea, wanakuja kuongeza na Natasha, mwamuzi ambaye yupo mezani, piga ndefu sana kule, hatari katika lango la, piga ndivyo sivyo, amekosa mali.
Manyongeza na kwa.
Nambari 9 huyu Alan. Alan anakuwa hana utulivu. Piga vizuri. Piga ndefu sana kule. Sesei amepoteza mali. Imekuwa faida kwa wamiliki wa timu wa Betro City. Mpatia Zombi. Zombi amekuta mali. Zombi kama Zombi anatafuta nafasi ya kupita lakini inakuwa ngumu kupenya. Anakwenda kusaidiwa na Ajax. Mali bado naishi. Mshike mshike unaonekana uwanjani.
Onyola mtabewa olya.
Piga ndefu, mali imezama nje.
Sele. Bani.
Hoza kama Hoza amepoteza mali. Amecheza vizuri pale.
Simama kudu.
Kudu. Kudu baada ya kupoteza mali amelala chini. Zombi amecheza vizuri, utoa pesi kule.
Offside.
Anampatia Konde kama Konde, lakini tayari ameshakuwa ni offside.
Njano.
Konde kama Konde
Itombwe ni wapi?
ameshikwa offside na mali amesukuma nje. Kwa sheria na nidhamu ya mpira lazima apewe adhabu ya kadi ya njano, lakini Boni Day mwamuzi wa kati anafunika kusema kuwa ni watoto, hatuwezi tuka wahukumu kivile sana.
Ile ilikuwa ni tabu, ile ilikuwa ni mpira.
La kaa ukijua dakika 4 za mchezo ambazo zimeongezwa. Okay. Welcome to the world, the football. Okay, today is another day bwana, tunakutana finali hapa zona 14, tunakuja kuona B3 City pamoja na Excellent City, ambapo mpaka sasa ubao unaonyesha kuwa Excellent City imepinda kwa bao moja dhidi ya B3 City ambao wana 0. Kipenga cha moto cha kipindi cha pili, kipindi cha machozi, kipindi cha majungu kwa kila timu ambayo inachezea hapa bana. Mali imeanza kati, faida kwa timu ya Excellent City kwenda haraka haraka, cheza Zombi. Zombi ameuoga mpira ule,
Atengele wewe. Akombola ngoma dakika. Nditengale.
anaangalia
Eno kambie no
Kodo. Kodo Kodo kapandisha ndefu sana kule, lakini Naoza ameutiliza vizuri.
Twende. Wano watola bikimpira wano bino wano.
Mbezi mshike mshike muonekana kule, amerudisha mali tena kule kati. Kibo piga ndefu,
Bano.
Madilu ameogesha mtu mpira, mali imezama nje. Ni mpira wa kurusha kwa faida. Kuna mabadiliko ya kwanza anaonekana hapa, anaingia nambari 11 mgongoni na nambari 7 kwenda nje. Nani ambaye anaingia? Nani? Doku.
James.
Doku. Anatoka. Mabadiliko yamefanyika tayari, Madilu anakwenda nje na Doku. Doku nambari 11 anaingia kwenye mchezo kipindi cha pili. Dakika bado ni dakika moja za mchezo, anakuja kwa kutafuta mabadiliko haya bwana, tuyaone mabadiliko ya Doku yataleta mafanikio. Bado mahali pokati, cheza vizuri nambari 20 Zombi. Zombi kapoteza mali, piga ndefu sana kule, cheza vizuri, cheza ndivyo sivyo, mali bado nipo kati, haijachomoka. Sesei amecheza ndivyo sivyo, piga ndefu sana mkutano wa 9, lakini hakuna mtu. Naoza bado yupo. Kebe piga ndefu, mali imezama nje. Sami amefika na kucheza pale vizuri, danadana kana na kuseti, ni mali ya kusetiwa, mpira umetoka, ni goal kick kwa faida ya timu ya Excella. Anaangalia hata wapi haraka haraka. Sami Samuel piga kati kumpatia Naoza, yule bwana magoli amepoteza mali, piga kule moja kwa moja. Ramsey amecheza nambari 9 kule Zombi. Zombi amecheza Samuel Ramadhani. Ramadhani cheza mali, mali imezama, imetoka nje, lakini haraka haraka anakwenda nambari 20 huyu hapa Ajax. Ajax amecheza kule, mshike mshike muonekano, ni free kick amechezewa. Jeja. Free kick ya kwanza kipindi cha pili wanapata B3 City.
Nalo staff mpaka nana menale tunashie staff utajua jere uchue mine.
Piga ndefu sana kule, lakini kuna mtu Naoza yule bwana magoli. Tafuta namba 9, mali imefika, ucheza vizuri wa kifua, karudisha, lakini tayari ameshafika Ramadhani. Kautachi mali. Na ndivyo sivyo Zombi. Piga ndefu sana Ramadhani kumtafuta Alandi. Alandi kaugusa, kautachi mali. Moja kwa moja inakuwa ni free kick kuteta. Free kick kwa faida ya timu ya Excella. Ameuoga kwa tafsiri, ameunawa mpira. Kipenga cha moto kinalia kuruhusu mali. Mali imefika. Yupo pale Ramsey ameutikisa kwa kichwa. Piga vizuri pale. Konde Boy kacheza vizuri na Hozo kama Hozo.
Oyo twende.
Kwenda na mali vizuri Konde Boy, Konde Boy na mali. Mali umetikisa, umekwenda chini. Amecheza ndivyo sivyo golikipa yule Samir. Manjoto amezidi kwa Samir, kaleta kuleta matatizo kwenye lango lake.
Jere mpika chenga sana ende man. Omba bene.
Samiri baada ya kuridhika na matokeo ametaka kuonesha mbwembwe zake kuwa anaweza sana, lakini mali imekataa kumilikiwa kwenye mikono yake na ikataka kuleta madhara kwenye lango na lawama kubwa sana.
Oboke ngono kambi.
Kimbizini.
Eh? Echo kambi ya anga.
Faida kwa B3 City, wanarusha haraka haraka. Mali imezama nje. Ni mpira wa kurusha, mpira wa kutengwa, ni goal kick. Samiri ameushuka vizuri kwa mbwembwe zake. Samiri mbwembwe zitamponza. Samiri mbwembwe zitakuja kumliza. Haya bwana, yangu macho tu. Mali imezama kati. Nambari 11 akasafirisha ndefu sana kule kumtafuta kile kibwana. Mali nakataa kupita, mshike mshike unaonekana pale. Mali yupo chini.
Mpira umezama nje, ni goal kick.
Na piga mtono lobo hapo hata anasema na boki lakini upika lobo na anasema na boki. Nane sasa bali sasa mimi kwa binadamu na sasa hivi na kuchimbili chimbili. Hiyo ni amanga mbona?
Mshike mshike unaonekana.
Hao hao vivo. Ye kona.
Kampatia kipa Pendo. Pendo amecheza ndivyo mchezaji Pendo.
Goli.
Ramadhani kaucheza vizuri.
Watoka.
Lakini mshike mshike bado mali inaishi.
Hata wale
Mali imezama nje. Kwa faida ya timu ya XC. Ni faida ya Excella.
Ingekuwa kadi kwa
Ni free kick ya pili. Naoza anapiga mali. Piga ndefu sana kule.
Mwa, ule bucha bo.
Eka.
Ebo kwa ebo.
Watu wamekwenda chini. Wapo chini pale tumeona Zombie.
Nyuma benchi pale.
Na Ajax wamekutana kule, mali imepita, mali imezama nje na inakuwa moja kwa moja.
Haujui. Ambaye anajua ndo anaanzaga. Kama hujui
Moja kwa moja imekuwa ni goal kick, mpira wa kutengwa.
toka huko. Wakina nani? Ndo angalia namba 7, namba 9, wewe ni ngapi? Namba 8. Nini batowe mtoke huko. Kumbe kako ni fundi eh. Peti yangu, unaona peti yangu, tuweke Franki peti yangu namba 10. Mpaka nipewa 10, sio uwanjani. Wewe ni tobwe.
Mpira umetengwa, imeanzishwa haraka haraka pale, wakati piga ndefu sana kule kumtafuta Mal, lakini inakuwa ngumu kuifikia mali nazama, imetemea zaidi yake, kapoteza mali,
Maana unaona ile mechi hakuna kuera kwa sela. Hata kisema nianze kwa sasa hivi na pombe zote, nitakuja kuwa fundi tena, kwambia ukweli sasa.
mali imezama nje.
Ila kwa sasa hivi nimekuwa mimi namtukula sio sela tena.
Sesei amepiga mpira ule umekwenda juu sana na kuzama nje.
Ngoja ndio wewe TV tu.
Nilifika saa 12 na makofi naishi. Saa 12.
Wameanza moja kwa moja Rapid Maji. Rocket Magic, mali imezama nje, ni goal kick.
Yaani mimi kabisa mimi na
Bado ni faida kwa B3 City.
ndo
Kwenye uwanja kumejaa makocha wanakuja kuangalia vijana wenye vipaji ili waweze kuwasajili na kwenda kuwatetea timu zao, kwa sababu kuna timu nyingi ambazo zinakuwa tegemea vijana kama nao ambao damu zinachangamka changamka, vijana ambao hawajafikisha miaka 18.
walichezaga mpira kule mpaka watu walishindaga. Kumisi sio kidogo, ona moyo wenda kasi.
Ni vijana ambao wanakuwa na uwezo mkubwa na vipaji vinakuwa vinawatetea zaidi. Nikiangalia daraja la pili, daraja la kwanza, makocha wapo hapo fainali wanakuja kushuhudia kuweza kujua nani ambaye anaweza kuwafaa, nani ambaye anaweza kuchukuliwa na kwenda kuwasaidia kwenye mechi ligi ambayo inaendelea mpaka sasa, ligi ya watoto wadogo Cup.
Bope. Komboba sote Kumba mecha kunta challenge sote na
Mabadiliko tena, lakini tayari ishakuwa kona.
Ele kona. Kam ona moyo wenda kasi. Nimekumisi so kidogo. Meja, ubemeja jana wachocho blaza man. Hiyo ingila ucho. Ayo funga goli.
Ni kona ya kwanza ya mchezo wa kipindi cha pili, naweza kusema ni kona ya pili ya mchezo wa kipindi cha kwanza na cha pili, lakini inakuwa haina madhara yote ile.
Topa eh. Oh.
Ni kona imepigwa, lakini ameingia wina.
Ope. Waso na bibi.
Mpira umekuwa ngumu kumeza. Wina akicheza ndani ndani, imekubali ile wina. Wina akatoa pesa nzuri sana, mali imefika kwa Ram. Ram kapandisha kule ndani Richman, lakini inakuwa ndivyo sivyo. Kupatia nambari 10 katoa pesa nzuri sana kule, lakini bado kisiki bado ni kigumu sana kuvuka.
Toa mara moja basi.
Tunakuja kuona mashambulizi makubwa sana tayari katika lango la Excella. Piga ndefu sana kule. Naoza Mlogecha amesharudisha mali ile.
Songola, songola, songola.
Piga ndefu sana kule. Samir ametulia vizuri kwa mambo zake.
Amerika anza mmoja ndefu sana kule kwa namba 4 Kodo. Piga ndefu sana kati kule kumtafuta namba 9.
Hivi ni bano.
Cheza vizuri sana na Oza huyu. Mshike mshike. Umeonekana. Ramadhani. Ramadhani kapoteza mali. Hatari, namba 9 yupo makini sana lakini uzito anakuwa yupo. Dembele. Mali imezama nje, ni faida kwa timu ya B3 City kwenda kurusha mali ile. Haraka haraka ameanzisha mali. Lakini mchezaji yupo chini, ni free kick. Konde Boy.
Tulieni tulie tuli.
Ni free kick ya tatu wanaipata.
Nene mienda.
Ni free kick ya tatu wanaipata B3 City.
Eh bana, mtoeni kule, sisi tutapiga watu. Acha Mungu tutakata tu vichwa leo.
Hoza kama hozo. Hoza kama hozo. Piga vizuri sana free kick hiyo. Hoza kama hozo. Imekuwa ndivyo sivyo. Naoza huyu hapa Kundo. Kudo. Hatari katika lango la B3 City lakini bado golikipa yuko chini. Tayari kibendera kimeshapanda. Ni offside. Ni offside.
Kocha amwira
Bendera ya B3 City inapeperushwa lakini tayari mwamuzi line 2. Kibendera line 2 anasema kuwa ni offside. Lawi yupo makini sana. Lawi ametulia. Lawi amewambia kuwa tayari ameshaota tuta. Lakini golikipa yupo chini mpaka sasa. Golikipa yupo chini mpaka sasa. Golikipa yupo chini. Samir, hatujajua nini tatizo. Kimemkuta nini Samir? Samir kimemjiri nini kwake? Kuna mchezaji amekosa adabu, kadi ya njano inaonekana ni kadi ya pili ya mchezo. Kadi ya kwanza ilikuwa ni ya Excella na kadi ya pili inatoka kwa wachezaji wa B3 City. Inaonekana nidhamu ni ndogo baada ya mwamuzi Lawi kibendera nambari 2 kupandisha na kusema kuwa ni offside. Moja kwa moja alienda kumfokea na kadi ya adhabu ikatoka juu yake. Ni njano ya pili ya mchezo. Kipindi cha kwanza tumeona kadi ya njano ambayo ilipigwa mchezaji, na baada ya pili tutakuja kuona kadi ya pili. Amepata tena mchezaji wa B3 City. Mpira umeanzishwa kati pale, cheza vizuri kichwa, mshike mshike, piga na odha Akesh. Okay. Ni free kick nyingine ambayo wanajipatia B3 City. Piga ndefu sana kule. Kumtafuta Zombe lakini piga kule, lakini Samir yuko vizuri.
Makini hapo, makini hapo, makini bwana.
Samir imetulia vizuri mpaka sasa. Free kick 4 wamejipatia B3 City, lakini inakuwa haina matunda yote ile, haina faida yote ile. Inakuja kuonekana utulivu katika timu ya Excella unakuwa ni mdogo sana. Excella City inatakiwa mwalimu wao aweze kuwafundisha vizuri, kwa sababu tathmini ya mchezo mwanzo hadi mwisho, kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili, inakuja kuonekana kuwa tayari free kick 4, Mazambi wameshatendea mara 4, mara 11 inakuja kuonekana wamepaniki, hawana utulivu, hawana nidhamu kwenye uwanja wachezaji wa Excella City. Na hii hapa inaweza kuwaletea matatizo, wakaja wakapata kadi nyekundu ambayo itakuja kuwaletea pengo kubwa, ambayo itakuja kuwaletea madhara kwenye timu lao. Free kick inapandishwa vizuri sana, tayari katika lango la goalkeeper yuko vizuri Samir. Samir amelala na mpira, amelala mali vizuri sana Samir.
Anaangalia anzie wapi haraka haraka. Goalkeeper huyu namba 30 mgongoni. Mapanda pandisha ndefu sana kule. Imerudishwa kishuti kizuri na Chama. Aiza kama vinga. Hoza kama hoza. Majina ya utani anakuwa anaanza. Mabadiliko tena.
Ni manzi ndio mwana simamia. Mungu wangu ndabro mimi hata kama wewe hapo saka wewe tu ma waseona kwa timu
Mchezaji huyu hapa.
Hao vivyo.
Mabadiliko yanafanyika. Mabadiliko ambayo yatakuja kuleta matunda mazuri. Nani? Nani
Freddy.
Wewe nani? Freddy.
Wewe hapo kwa nini unaandika tarehe? Timu. Fernandez. Tarehe ngapi leo?
Tarehe 10 leo.
Chapu chapu chapu. Ma uchiwa. Chapu eh. Freddy.
Nitakia kuna namba 6.
Ni sabu ambayo inafanyika. Ferdinand anaingia na mchezaji
Kuna namba 8, nani mwingine nani? Na
nambari 6 anakwenda nje kama vinga.
Kiza amefika namba ngapi?
Mwalimu ameona kuwa katikati kuna uzembe mkubwa sana, na ni sabu ya kwanza ameifanya mwalimu huyu hapa baada ya kuja kugundua uzembe uko wapi kwa wachezaji wake na kumtoa kama vinga nje na kuingiza Ferdinand nambari 8 ili kwenda kukava nafasi ile na kuweza kuweka sawa, lakini golikipa yupo chini. Samiri yupo nje ya mchezo, nikimaanisha yupo chini na Ganga ameshafika, ameshatoa huduma ya kwanza na amekwenda nje, lakini dalili zake ninaziona kama za Waarabu hivi, dalili za kupoteza muda, kwa sababu Waarabu wakiwa wanaongoza bao moja, da, ndugu zangu, mtashuhudia mchezo kitakuwa kipenga hapa napo wakiwa chini, wakitamani mechi iweze kuisha kwa muda kama na huo, waibuke na ushindi kuwa ni wa kwao. Hatujajua Samir ameumia kweli, amefanyeje? Amezidiwa Samiri, naona maji anao, wanaitwa waganga tena. Huku mwamuzi wa kati Bonide akiangalia muda wake tu, anatamba Bonide, ukimwangalia hivyo muda wake ndio anaangalia tu. Mwamuzi wa kati ambaye anakuwa na utulivu mkubwa sana, hana zile sifa za kupigwa na wachezaji, hana sifa za kupigwa na mashabiki. Ukizungumzia waamuzi ambao wanakuwa na utulivu mkubwa sana hapa kwetu, Bonide anakuwa ni mwamuzi ambaye yupo anaomba mpira. Hatujui kuna nini, mbona anaomba mpira? Anaambia tulia, nikipanga mali sio unanifundisha kazi. Samiri amesimama, imeonekana kuwa afya ni njema, afya ni nzuri, na waganga wanatoka nje wanakwenda kwa kuweza kupiga free kick yao. Baada ya kuangalia salama unaendelea kuwa mkubwa. Bonide anaruhusu mali inaanzishwa haraka haraka pale kati, anachukua Ram kutafuta ku nambari 9 Alandi anatafuta nafasi ya kupita, amekosa, mali imezama nje. Ni mpira wa kurusha kwa faida ya timu ya Excellent City. Ni kona ya tatu. Kona ya tatu ya
Waambie mwanangu, waambie.
Makini wewe, makini, makini.
Waambie, waambie, waambie.
Auoni.
Waambie, waambie.
Ona mbona inachezeka ndivyo sivyo, mpira umekataa. Mwamuzi anaangalia ndivyo sivyo. Mali imeleta utata mkubwa sana. Mwamuzi anashindwa kuelewa nini tatizo. Offside.
Kuwaje? Mwamuzi anasema kuwa ni offside.
Basi ni nani beno? Rai moza kimba kuma. Maimolange.
Haya bwana. Vurugu inakuja.
Bako simiti kama mpira gonga kule bota kule. Bako simiti kama
Mpira umesimama kidogo baada ya vurugu kutokea uwanjani.
mpira gonga kule pembe.
Mashabiki kutoka presa na manager wanakuwa waelewi kitu ambacho kinaendelea, lakini wanadai haki yao, wanasema kuwa ile ni goli ile, lakini mwamuzi Lawi hajaiona line 2, Kibendera hajaiona, pia mwamuzi wa kati Boni Day hajaiona. Inakuwa ni ngumu kuamua kuwa ni goli. Line 2 pamoja na mwamuzi wa kati wanasema kuwa sio goli, ni mpira ambao umegonga kwenye mwamba na kurudi. Amebatiza mwamba, anapiga free kick, mali imekuja kati.
Goli ntie nena emwa vile goli ntie.
Chama amecheza mazambi.
Rouge, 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 rouge.
Bana muumiza
Wewe kocha.
Hapo hapo rouge.
Walizuie kocha.
Nani kama
Kocha inde. Akona bochibela bachishambulie washambulie. Ichibela hata borusu goli chibela.
kamera no nini? Kamera zamani mwili wangu mimi.
Hapana, mwili wako natamani sana, natamani sana mkubwa sana kaka.
Hii kamera zamani mwili wangu. Nani?
Mwili wako natamani. Oya, mashabiki wende kule, hapana hapa. Hapana, mashabiki mtoke hapa, nitakuja kuwaumiza sasa. Nishawaambia hapana hapa, mwende kule, hapa kuna kamera jamani. Sawa, mwende wacha hata pale.
Huko wangu wa sheria wawili hapo.
Usalama unakuwa mdogo kwenye uwanja huu hapa baada ya Boni Day kushindwa kuelewa lile ambalo lilitokea mpaka sasa. Anajipanga vizuri Kudu naoza magoli kupiga free kick ambapo amepata. Free kick ya kwanza amepata, amepiga nzuri sana kule kumtafuta golikipa. Golikipa ametulia vizuri na kuichukua. Pendo kama Pendo.
Nisema mimi kudu
Kapandisha juu. Mali vyo namba 11.
Unapiga nini?
Doku.
Dada wangu ni nani? Ni nani nimpate?
Mali imezama nje. Ni mpira wa kurusha kwa faida ya timu ya B3 City.
Adogo bokota yane. Ayo mucho muna una vile.
Lakini amestopisha mpira. Bana, uwanja wa Afrika ni shida. Mbuzi yupo uwanjani. Kwa hiyo Boni Day ameamua kustopisha mwamuzi wa kati na kwenda kutoa mbuzi ili mali iendelee. Afrika bana, kuna raha yake. Bana, asante. Nakumbuka kipindi cha 91 hivi 92 nilikuwa bado nacheza nambari 6 mgongoni. Nilikuwa ni hatari, nikiona mbuzi kama na hizo nikipiga shuti ni mbuzi, ni golikipa, vyote ndani inakuwa ni goli mbuzi. Ukipiga mbuzi na mpira ukiingia ndani kule inakuwa goli mbuzi. Haya bana, turudi kwenye mechi yetu hapa 2025. Asante sana. Hatari sana kule. Anachukua Aland. Aland amekwenda ndivyo sivyo Aland. Lakini golikipa Samiri kwa makini. Hajampatia nafasi nzuri Aland aweze kumalizia. Samuel piga ndefu sana kule. Amesukumwa nahodha Ekoi. Nahodha wa B3 City, na ni free kick ya kwao ambayo amejipatia. Ni free kick ya 5 kipindi cha pili. Free kick imepandishwa haraka haraka, imefika ndani. Sasa nambari 10 huyu hapa anacheza. Tamba na mali yake vizuri. Toa mbele lakini inakuwa ngumu kuvuka. Freddy.
Kafika na chobo.
Freddy anapoteza mali. Mali imerudia Sesei. Sesei. Cheza ndivyo sivyo pale, mali inakuwa inamilikiwa na Sam. Piga ndefu sana kule Ajax. Ajax lakini tayari na mlango wapo. Chukua nambari 3. Mazambi. Ni free kick.
Ita.
Wina amekwenda chini baada ya kuumizwa na mchezaji wa Excellent City. Kwa hiyo ni free kick faida kwao.
Kwa tathmini za haraka haraka, Excella tayari wamecheza mazambi 13 na wenzao wakisimamia kwa mazambi 6 mpaka sasa. Inaonekana na inaonyesha kuwa Excella wanakuwa na utulivu mdogo sana ambao utakuja kuletea matatizo mbele yake. Piga shuti kule lakini kwa haina madhara yote, linaoza karudia tena kupiga Ajax. Tena ndivyo sivyo. Mchezaji yupo chini lakini mwamuzi anasema tuende. Nambari 6 huyu hapa kama Vinga. Tena ndivyo sivyo, mali na kwenda mbele kule, hatari katika lango la Excella City, lakini bado mlinda mlango vizuri, chuka vizuri, zombie kama zombie. Konde ball. Ni free kick. Faida kwa timu ya Excella City.
Aleshe mbela lesi. Anzo sachoka nicho kacheza. Dogo kudu, dogo kudu. Amshambulii tena mnazuia tu.
Kocha Naoza alikuja kulalamika na kusema kuwa angalia mchezaji Anzuruni ameshachoka, lakini kuna mchezaji yupo chini, naona huduma zinakufanyika pale. Kipenga cha moto kinalia kuashiria mpira uanzishwe. Piga ndefu sana kule kumtafuta nambari 9, lakini bado Naoza amecheza kwa kichwa au hapako. Cheza ndivyo sema, poteza mali. Cheza vizuri, piga chenga, imekataa. Angalia njia kutokea, bado anatafuta Chama. Chama, Chama, Chama na mali, Chama na angalia jinsi gani kucheza kupandisha ndefu sana kule, Chama kupatia nambari 8, Freddy. Freddy bado anatamba, lakini bado anakuwa ngumu kupita. Mali natembea. Wacha nambari 10. Konde Boy. Konde Boy.
Madogo tampa
Mezama na mali imeenda nje, amebatiza mtu. Imekuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya, ni free kick, faida kwa timu ya B3 City. Wanakwenda kurusha Excella, wanakupiga free kick yao. Naoza K Al K yupo kwenye mpira, anakwenda piga free kick ile. Al K anapandisha ndefu sana kule, vizuri sana mali na kwa ina madhara yote ile. Karudisha tena kule kule Naoza katika kwanza mpaka sasa. Hii hapa inakuja kuonyesha mashabiki wanakuwa na jao kwenye uwanja. Hatari Ramadhani kupima, lakini inakuwa haina madhara yote ile baada ya uzio mkubwa ambao unasababisha mpaka sasa hivi wanashinda kuona lango la wapinzani. Piga kisigino vizuri Naoza hule kudu, toa pesi nzuri sana, anakwenda mwenye nambari 9 Dembaba, rudisha ndivyo sivyo, kwa bado mali naishi na Machado Kodo. Kodo kapiga ndefu sana kule, lakini inakuwa ina madhara yote ile. Ajax imekuta kule, lakini mali inakuwa nzuri. Hatari kwa Mali. Mali akiwa na mali. Mali akiwa na mali. Mali upande vizuri sana. Piga kule! Mali imegonga nje. Imekuwa ni goal kick. Imekuwa ni goal kick. Nafasi nzuri ameipata sana Excella City, lakini wanashindwa kuifanyia haki inavyotakiwa. Alikuwa ni Mali, unaweza kumuita Male, akicheza na Mali kwenye uwanja, lakini harakati zake za kuona goli lakini lilikuwa zina faida yote ile.
Refa taika na titola mpira. Refa taika na titola mpira refa.
Piga vile, watu wote wanamwangalizia Boni De kuweza kumaliza Mali.
Sasa toe.
Napewa Mali, Mali anatembea vizuri na dakika 90 hazijakamilika, ni offside.
Mechi hawa. Mechi hawa.
Offside, huku mashabiki wanakuwa walalamika.
Refa senga refa.
Mpaka sasa Excella bado anaongoza. Mali.
Limezama nje. Ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya B3 City. Mazambi yameonekana kule. Amerusha kimakosa. Bado B3 City wanashikilia mpira mkononi. Cheza vizuri kule. Haraka haraka cheza mali bado naishi.
Bado.
Dakika 90 zimekatika. Mpaka sasa mabingwa wameonekana. Mabingwa wamekamilisha mchezo wao. Mabingwa ambao wanatarajia kupanda daraja, ambao wanategemewa na kundi ambalo linasubiriwa mbele ya safari, ambao wanategemewa na timu ya Excella. Baada ya kutoka hapa waende kuisaidia timu yao ya nyumbani, waende kusaidia timu ya taifa, timu ambayo inategemewa na kijiji kizima cha Excella. XM wameibuka na ushindi wa bao 1 dhidi ya B3 City, na wazani kasema kuwa ni furaha kubwa ambayo walikuwa nao ndani ya moyo wao, ni furaha kubwa ambayo wanapeleka katika kijiji chao, ni historia nyingine wanapeleka katika ardhi ya zone ya 6. Ushindi mkubwa kwa vijana ambao wanakuwa na miliki timu ya Excella City. Mpaka sasa watu wamejaa, furaha imejaa, wote unavyoona vibe kama lote, unaona wanavyoshangilia. Hao ndio mashabiki sugu wa Excella City na vijana wa S1, pia na wachezaji watarajiwa wa Excella ambao wanajua muda sio mrefu wanakwenda kucheza daraja la pili. Wote ni furaha kubwa sana wanaionyesha kwa siku ya leo. E bwana, hii hapa ni Sadi TV na mimi ni J4G. Nilikuwa nikikuletea mechi kutoka kwenye uwanja wa zona 14. Mechi kubwa ambayo ilikuwa inapigwa hapa kutoka daraja la 4 kati ya B3 City na Excella City. Na mpaka sasa msumari ambao uliopigwa na nahodha Kudu namba 20 mgongoni, msumari ambao ulishindwa watu kuweza kuutoa, msumari ambao ulishinda watu kuweza kunyakua ili kwenda kusawazisha, kuweka mechi yote kuwa sahihi. Msumari ambao umeleta furaha mpaka sasa ni msumari ambao unashinda kwa hadisia, ni msumari wa hali ya juu ambao Kudu amekwenda kuletea timu yake matumaini na matunda mazuri kwenye kijiji chake cha Excella. Na imani Kudu kwa kitu alichokifanya na oza wa timu ya Excella City akitakuja kusaulikwa kwenye kijiji chake, na itakuwa ni historia ya mababu na mababu baada ya kijana huyu kuleta ushindi mkubwa kwa msumari wa moto umepatikana kipindi cha kwanza. Mpaka dakika 90 zimekatika, hakuna kusawazisha wala kuitoa. Bwana, asante kwa muda wako. Mimi ni J4G kutoka Sadi TV na hii hapa ni Sadi TV. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.